Mahakama ya Wang'uru hii leo imewapunguzia dhamana washukiwa 10 walioshtakiwa kwa makosa ya njama ya kushiriki wizi wakati wa maandamano baada ya 10 hao kushindwa kulipa shilingi 50,000 kila mmoja. Wakati huo huo, watu wengine watatu waliokabiliwa na mashtaka sawia huko Nyeri walikana mashtaka hayo yaliyojumlisha wizi kwenye duka la jumla la Naivas wakati wa maandamano ya Saba Saba. Laura Otieno anaarifu zaidi kuhusu matukio mahakamani.
Kufuatia uharibifu na wizi wa mali yenye thamani ya shilingi milioni 1.30 tarehe 7 mwezi huu katika duka la jumla na Naivas Nyeri mjini, David Kariuki, Judy King'ori na Zipporah Njeri walifikishwa mbele ya mahakama ambapo walikabiliwa na mashtaka manne yakiwemo uharibifu wa mali. Watatu hao aidha walikana mashtaka huku hakimu mkuu Caroline Obara akiratibu kesi hiyo kutajwa tarehe 31 mwezi huu.
Yes, we shall maintain the bond terms given. Okay.
Wakati huo huo, mahakama ya Wang'uru kaunti Kirinyaga ilipunguza dhamana ya washukiwa 10 waliokabiliwa na mashtaka ya kushiriki maandamano kinyume na sheria. Dhamana hiyo ilipunguzwa hadi shilingi 40,000 baada ya washtakiwa kushindwa kulipa dhamana ya awali ya shilingi 50,000.
That is money that most of my clients as of today, they are unable to fill up. They can't pay up for it, still high. These are people of humble means, and the court should at least have taken that into consideration.
Katika kaunti ya Nairobi, mahakama ya Kibra iliondoa masharti kwa washtakiwa watatu kufika katika kituo cha polisi mara mbili kwa wiki. Mark Amiani, Mutunge Mwangi na John Mulunge walikabiliwa na mashtaka ya kupanga na kushiriki maandamano na vurugu za tarehe 25 mwezi Juni. Upande wa mashtaka ukipewa siku 30 kukamilisha uchunguzi. Na katika kaunti ya Kisumu, mwanaharakati Boniface Akach aliachiliwa baada ya mahakama kumpata bila hatia. Hakimu Maureen Nyigei akisema kuwa upande wa mashtaka ulikosa ithibati kuwa mwanaharakati huyo alifunga barabara wakati wa maandamano ya Juni mwaka jana.
I want to appreciate the Lady Justice Nyigei for ensuring that her court has not been used to victimize or to suppress the kind of dissent that we are trying to express.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amemkosoa rais wa